Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Jambo la msingi na la sekondari unachotakiwa wewe ni kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa TNCTZ ili uweze kujipatia trending zote ndani ya hapa hapa kipindi chako pendwa cha Trending Biz zinazoendelea mitandaoni. Sasa leo rasmi nimekuja na swala la The African Princess Record Label. The African Princess Record Label inajulikana ni record label ya mwanamuziki mwanadada official Nandy, The African Princess wenyewe wanamuita. Sasa bwana rasmi ameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na msanii wake Yammi TZ. Yeah, tunajua kwamba The African Princess Record Label ukiachana na mwenyewe mmiliki Nandy, msanii mmoja tu ndo aliokuwepo pale ambaye ni Yammi TZ. Sasa ameweza kutoa taarifa kwa umma na kujulisha kwamba umma ameweza kumalizana na msanii wake, yani kiufupi Yammi hayuko chini ya The African Princess Label. Ameweza kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram na ikiwa inasema ya kwamba kuhusu kuhitimishwa kwa ushirikiano wa msanii Yasirun Yasin Shaban aka Yammi na The African Princess Label. African Princess Records inapenda kuwataarifu rasmi wadau wa muziki, vyombo vya habari na mashabiki wote kuwa msanii wetu mpendwa Yasirun Yasin Shaban anayefahamika zaidi kwa jina la kisanii Yammi amehitimisha rasmi mkataba wa usimamizi wa kazi zake na lebo yetu ya The African Princess Label kwa makubaliano ya kirafiki na kwa manufaa ya pande zote mbili. Katika kipindi chake akiwa chini ya The African Princess Label, Yammi ameweza kung'ara na kuonyesha kipaji kikubwa kilichowavutia wengi ndani na nje ya Tanzania. Tumeshuhudia mafanikio makubwa kupitia nyimbo zilizofanya vizuri, maonyesho ya moja kwa moja, live performance na ukuaji wa umaarufu wake katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya. Tunaamini kuwa lebo imetoa mazingira bora yaliyomwezesha Yammi kukua na kupevuka kisanaa, na tunafurahia kuona kuwa sasa amepata wawekezaji wapya waliovutiwa kuendeleza na kusimamia zaidi kipaji chake na kumsaidia kufikia hatua kubwa zaidi kimataifa. Kuondoka kwake pia kunatoa nafasi kwa African Princess Records kuendelea na dhamira yake ya kuwainua wasanii wapya, kuwekeza kwao na kuendelea kuchangia katika maendeleo ya muziki wa Tanzania na Afrika. Tunamtakia Yammi kila laheri katika safari yake mpya ya muziki. Ataendelea kuwa sehemu ya familia ya African Princess na mafanikio yake yatabaki kuwa sehemu ya historia yetu ya mafanikio ya pamoja. Kutokana na hii page au hii kurasa ambayo ameposti au hii taarifa alioposti The African Princess Record Label, it means that kuna record label imeweza kuingia dau au imeweza kupanda dau kwa ajili ya kummiliki Yammi, kumsimamia Yammi kimuziki. Sio kwamba Yammi ameamua kutoka mwenyewe, ameweza ku drop out maybe just like kama kule upande wa pili kuna Konde Gang kinachoendelea, Ibra anataka ku drop out na kuondoka. Sasa hapa kwa upande wa Yammi inaonekana kwamba kuna watu ambao wenyewe wameona kwamba kuna record label. Sasa sijajua kama ni Kings Music, kama Konde Gang, kama Wasafi, maana mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Wasafi ndio watu ambao wana search for the peoples, yeah. Na imekuwa ni moja kati ya record label ambayo inafanya vizuri sana. Sasa Yammi, kwa taarifa hii it means that Yammi kuna watu wamempandia dau na wameweza kumlipa The African Princess kwa ajili ya kummiliki Yammi. Yeah, we know this is business. It's just like kama business zingine. So The African Princess Record Label wameweza kumalizana na Yammi na baada yake sasa wametoa fursa kwa yeyote ambaye anahisi ana kipaji anao. So ulikuwa nami bin_Yusuf23. See you until the next time.